Up, unajua mambo ya bottom up? Si tunaanza na huku chini? Ama mnasema tuendelee na huko juu? Tuanze na huku chini, sio? So nikawaambia, kwa sababu si mmesikia mimi ni mfugaji wa kuku. Si wale watu walitangaza ati mimi nauzanga mayai. Kwani mtu akiuza mayai, kwani mayai inapatianwa bure? Si mimi nauza. So nimekuja hapa na pesa ya mayai. Ile niliuzia mayai. Si namna hiyo? Ama ni aje? So nikaambia huyu mama, nataka wamama wa hapa sokoni kama wamama 300 hivi, mimi niwapige jek. Si namna hiyo? Ameniambia stock ya kuuza mboga hapo, ile stock ni kama 3000 hivi. So nimekuja na shilingi milioni 1 nipatie hawa kina mama waendelee na biashara. Lakini hiyo sio ya muhimu. Ile ya muhimu ni kwamba mwaka ujao hatutakuwa tunangojea mtu ameuza mayai kama mimi. Mwaka ujao tutaweka pesa ya serikali kuinua biashara ya mtu mdogo, huyo mama mboga na ule wa kiosk na huyu wa mkokoteni na huyo wa bodaboda. Tutaweka pesa ya serikali ili waweze kukopa, wafanye biashara yao, wawache kuhangaishwa na mashailok. Neguo. Neguo. Ndio mimi nakuja, nataka niwaambie hivi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu sisi wote ndio tuliunda serikali ya Jubilee. Ama si ndio tuliunda? Na ndio tumefanyia nayo kazi. Tumefanya kazi ya barabara, zinaendelea kujengwa zingine. Hata nilikuja ile ya Komothai hapa, nikakuja ile ya kwa Michael pale. Kuna zingine zinaendelea nyingi hapa Kiambu. Tuko na karibu kilomita 600 mpya ya lami ambayo tumejenga na zingine tunakamilisha. Pia tulikuja hapa mambo ya stima. Tumeunganisha stima kutoka 150,000 people in Kiambu in 2013. Leo tumefikisha watu 420,000 ambao tumewaunganishia stima. Tuliwaambia vile vile tutajenga Technical Training College ndio vijana wapate mahali ya kupata ujuzi wa ufundi na teknolojia. Hata hapa Githunguri tumejenga TTI, pale Lari tumejenga TTI, Gatundu South tumejenga TTI, huko Kikuyu kwa Ichung'wa tumejenga TTI, pale Lari tumejenga TTI, tumejenga Technical Training Colleges saba mpya ya hapa Kiambu, na tumeweka karibu 1.4 billion kufanya kazi hiyo, kwa sababu tunataka vijana wa hapa wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio watusukumie gurudumu ya kwenda mbele. Neguo. Neguo. Vile vile tukasema mambo ya maji na mambo ya kutengeneza hii town yenu. Tuko na mpango ya hii town ya Githunguri na town ya Thika ya mambo ya sewage system, tuhakikishe ya kwamba town yenu inakuwa city. Na tumefanya hivyo Gikuyu, tumefanya hivyo Limuru, tumefanya hivyo Gatundu, tumefanya hivyo Kiambu town, tumefanya hivyo Thika town, kwa sababu tunataka kubadilisha dunia hii katika harakati ya transformation ya serikali yetu. Neguo, tuko pamoja? Lakini sasa mimi nataka niwaulize. Nasikia. Sasa mimi nataka niwaulize, si hii serikali tuliunda pamoja? Si serikali ya mwaka ujao tutaunda pamoja? Mko na imani? Mko na mpango? Serikali tunaunda ya mwaka ujao. Sasa si mnajua chama yetu ya Jubilee ilipata ajali? Tulitembelewa na shetani. Akakuja akavuruga chama yetu, mpaka saa hizi imewekwa auction. Si mumesikia kina Tuju wakisema wanataka kuunganisha Jubilee na ODM? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, nyinyi ni watu wa kwenda kwa kitendawili?
Yaani mnakubali ati sisi tuende kwa kitendawili? Yaani niwaulize nyinyi watu wa Githunguri, tuseme ukweli, hata kama tumeishiwa na mpango, hata kama hatuna mpango yoyote, sisi tuende kwa kitendawili? Hapana, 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 no, hapana. Ama ni aje? Ndio tukasema kwa sababu sisi ni watu wa kufanya kazi, hatuwezi kwenda kwa kitendawili. Ndio tukasema wacheni twende kwa wera ni wera. Sasa niwaulize watu ya Githunguri, mnaenda kitendawili ama tunaenda wera ni wera? Tunaenda wera ni wera. Ile chama ya Hurubaro, ile chama ya UDA. Hebu nione wale wanasema ni UDA, ni UDA, ni UDA, ni UDA. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Nikisema UDA tunasema wera ni harambee. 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 UDA. UDA. Murathe na Tuju na kitendawili wasikie. Sisi hatuendi kitendawili, sisi tunaenda wera ni wera, kwa sababu sisi ni watu busy. Ama namna gani watu wa Githunguri? Neguo kana tiguo? Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Si tumekubaliana tunatengeneza chama? Sasa mimi nataka jambo la pili. Mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa watu wametusumbua miaka 4 na rege na kutusumbua ati kwanza ati twende tubadilishe katiba, ipatikane cheo ya prime minister, ipatia ingine inaitwa ombudsman, ipatikane sijui ingine inaitwa nini, tugawane mamlaka. Sisi tunasema ya kwamba kabla hatujabadilisha katiba ipatikane vyeo na ipatikane mamlaka, kwanza tubadilishe uchumi, mwananchi mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Mama mboga na huyu mtu wa hurubaro na huyo mtu wa biashara ndogo tumpatie pesa ya serikali kwanza, biashara yake iinuke. Hii. Ama ni aje? Tuko pamoja? Sasa tunakubaliana kabla hatujabadilisha katiba tunabadilisha uchumi kwanza. Na kabla hatujatafuta mamlaka tutafute kwanza kazi ya vijana. Kwa sababu Kenya hii kuna vijana milioni 4 ambao hawana kazi, na lazima tuwatafutie kazi kwanza. Kina mama hapa na hawa wa kusukuma wheelbarrow wanataka pesa ya serikali, wasihangaishwe na mashailo ili waweze kupanua biashara yao. Mkulima hapa Githunguri anahitaji msaada wa serikali apate vile ya kupata feed ya ng'ombe yake, apate mbegu, apate mbolea, azalishe chakula yake na awe na soko, soko sawasawa ya maziwa, soko sawasawa ya kahawa, soko sawasawa ya makademia, soko sawasawa ya kahawa, ya chai, ili kila mtu awe na pesa kwa mfuko. Ama ni aje jameni? Neguo, si tunasema tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi kwanza? Huyu mtu wa miwa, ngoja kwanza. Tumekubaliana watu wa Githunguri. So jambo la tatu, mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mnataka mambo iendelee kuendelea kutoka juu ama tuanze hapa kwa mwananchi kwanza? Mnataka maneno iendelee kuwa ya viongozi? Niliwaambia tutabadilisha hii mjadala. Si mjadala imebadilika? Mahali ilikuwa prime minister, watu wanaongea mambo ya prime minister, saa hii inaongelelewa mambo ya mama mboga. Si mnaona vile mambo imebadilika? Ama ni aje? Tuko pamoja? So tunakubaliana mambo tatu. Ya kwanza, hatuendi kitendawili, tunaenda wera ni wera. Si namna hiyo? Ya pili, hatuendi kubadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza. Ya tatu, hatuanzii juu, tunaanza hapa chini mahali mwananchi yuko. Ndio tunasema ni bottom up. Ama ni aje watu wa Githunguri? Tumekubaliana ni bottom up. Wangapi wanakubaliana mimi bottom up, bottom up, bottom up, bottom up? Neguo. Sasa mi nataka nimalizie. Niko na maswali na nataka mnijibu vizuri. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Githunguri, si siku ile Uhuru Kenyatta Alikuwa anatafuta kiti ya rais na alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Nyinyi mliona bwana Kitendawili? Nyinyi mliona ule watermelon? Mliona ule mtu ya sera la kule wa Bululu? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Hata wakati huyu Maraga alileta kisirani akasema turudie uchaguzi. Si mimi nilienda na Uhuru kutafuta hiyo kura mpaka Uhuru akawa rais. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Githunguri, nikisema safari hii vile nilisaidia Uhuru Kenyatta, wacha nisaidie mama mboga jameni safari hii. Wacha nisaidie hii mtu ya mkokoteni. Iko makosa? Nimefanya makosa? Nimefanya makosa? Sasa unajua hawa watu wanasema ati oh, huyu deputy president anachochea watu. Sasa mimi nikisema kabla hatujabadilisha katiba mpate mamlaka, wacha kwanza tubadilishe uchumi, huyu ambaye hana kazi apate kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Ah, watu wawache mchezo bwana. No, hapana. Hapana. Na nikisema kabla hamjabadilisha katiba ati mgawane mamlaka, wacha kwanza tutafute pesa ya serikali, tupatie huyu mama mboga, tupatie huyu wa biashara ndogo, tupatie mkulima ili tuinue biashara yao kutoka bottom. Hiyo ni kuchochea mtu? Hapana. Hapana. No. Hata nyinyi nataka mniambie ukweli. Mnasema tuanze hapa chini ama tuendelee na mambo ya huko juu? Si tuanze hapa chini? Nilikuwa nasikia ule mtu wa kitendawili ati anasema ati oh, hii biashara ya mama mboga, hii biashara ya wheelbarrow hii ati ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo bwana kitendawili, my friend, hiyo madharau utawacha, na hiyo kiburi utawacha, na hiyo matusi utawacha. Wera ni wera, wacha matusi. Neguo, tuko pamoja? So hii serikali ya 2022 tutaunda pamoja, sio? Na nyinyi kwa maoni yenu, unajua maoni ni mzuri, maoni yenu. Hii kazi tumepanga ya reli tumejenga, ya barabara tumejenga, ya kuunganisha stima tumejenga, ya Technical Training College tumefanya, hiyo ingine tumefanya. Sasa nyinyi kwa maoni yenu, mwaka ujao Uhuru akienda retire, kwa sababu katiba inasema hivyo, mtu ya kitendawili anawezana na hiyo kazi kweli? Hata atajua mahali ya kuanzia? Ni kitendawili ama ni hasla anawezana na hiyo kazi? Wapi kura ya hasla? Nione kura ya hasla dunia hiyo. So tunakubaliana kura ni ya hasla. Neguo, tuko pamoja? Bas, niko na viongozi wengi hapa, si ndio? Mimi nataka nianze na ngoja kidogo. Mimi nataka nianze na Kimani wa Ichung'wah.